Timu ya Mpanda Veteran Sports Club imeweka mikakati ya kuibua vipaji vya mpira kwa watoto ili kuinua mchezo wa mpira wa miguu ambao umeonekana kutofanya vizuri kutokana na kukosekana kwa miundombinu ya michezo katika mkoa wa Katavi. Hayo yamesemwa na viongozi wa timu hiyo kwenye mkutano mkuu wa chama, ambapo wamesema lengo lao ni kuona vijana wanafika mbali kupitia michezo, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha wadau mbalimbali kuwekeza kwenye swala la michezo.
Sisi kama Mpanda Veteran tumejipanga kwa maana tuna mwaka wa pili leo tumeanza effectively, kwa maana tumeanza ni rasmi, lakini malengo tulikuwa tumejiwekea, na hata ukiangalia viongozi waandamizi wa vyama vya mpira wametokea katika klabu yetu ya Mpanda Veterans. Hivyo basi malengo yetu ya muda mrefu ili na sisi tuweze kuwa na timu ya Super League, kwa maana Premier iweze kushiriki, lakini pia uwanja, kupata uwanja wa mkoa ama wa manispaa ambao utakuwa una accommodate mechi kubwa kwa maana ya Premier au na whatever FA na nini. Kwa hiyo mchango ambao tunaweza tukaufanya sisi ni kuhamasisha wadau mbalimbali, lakini pia kuwasaidia viongozi wa vyama vya mpira mkoa, wilaya, na kuwashawishi viongozi wa kiserikali kwa maana wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wabunge, viongozi wa kisiasa kama wabunge, ili kuweza kutupa wepesi, kwa maana mchezo wa mpira ni gharama, unahitaji uwekezaji wa fedha. Kwa hiyo kama mkoa tukiamua kushikana wote kwa pamoja na kutumia sisi Mpanda Veteran, tunaweza tuka push tukasogea hapa tulipo. Najua tuko nyuma sana, lakini kama veteran tuna mkakati. Ukiangalia hata hizi timu kwa mfano hawa Marimao tuliweza kuwasupport kwa kiwango kikubwa tu kwa maana ya mawazo, hata michango ya fedha kama klabu tulitoa kwenye akaunti yetu tukaweza kuwasupport ili kucheza ile ligi ya mtoano mpaka wakapanda wakafikia ile daraja la pili. Kwa hiyo tuna mchango mkubwa kwenye vilabu.
Matarajio kwa tulivyojipangia sisi kama Mpanda Veteran, kwanza ni kuhakikisha tunaimarisha umoja wetu udumu kwa kipindi kirefu, lakini pia kuwa chanzo cha kuhamasisha wadau wengine kujihusisha na michezo. Hasa hasa tunaona mpira wa miguu, naona ndio watu wengi wamejikita huko, lakini kama ilivyo kwenye mkakati wetu wa kulea vipaji, tunataka kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji wengine zaidi wa kwenda kucheza mbali, lakini pia kuhamasisha utaratibu wa usimamiaji wa michezo kwenye mkoa wa Katavi. Tunaona bado hatujaendelea sana, tuko nyuma sana kwenye michezo na hasa mchezo pendwa huu wa mpira wa miguu ambao unapendwa na watu wengi. Klabu yetu imekuwa ni kisima cha kupata viongozi wanaokwenda kusimamia michezo hasa hiyo soka, lakini hatujapata kile ambacho sisi kama Mpanda Veteran tunakitaka. Kwa lengo letu ni kutaka kuhakikisha kwamba tunaimarisha sana uongozi wetu na kuwa na wanachama wa kutosha ambao watakwenda kusimamia vyama vya michezo mbalimbali wakiwa na picha namna tunavyoendesha klabu yetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Katavi, Kenneth Pesambili, amesema chama hicho kipo tayari kushirikiana na klabu hiyo ili kupata kikosi bora ambacho kitawakilisha mkoa wa Katavi kwenye mashindano ya mpira wa miguu, huku mwamuzi mstaafu wa ligi kuu akikipongeza chama hicho.
Sisi kama chama cha mpira cha mkoa wa Katavi tutaendelea kushirikiana na Mpanda Veterans kwa sababu tunayo mambo mengi ya kuweza kushare pamoja, lakini pia tutaendelea kutoa misaada yoyote inayohitajika kuhakikisha kwamba mnaendelea kuwa chanzo cha kulea vipaji vya vijana wetu wa soka katika mkoa wa Katavi. Kama kuna jambo ambalo litakuwa linatakiwa, basi sisi kama chama cha mpira mkoa wa Katavi hatutasita kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba yale malengo yenu mnayafikia kwa wakati unaokusudiwa.
Ya mambo yalizoeleka kufanyika miaka ya 80 na 90, tulikuwa na vilabu vikubwa vilikuwa vinaweza kufanya mambo unayofanya. Baadaye haya mambo yalipotea. Vilabu vyetu vingi katika mkoa wetu kwanza havina uongozi. Mtu mmoja anajitokeza, anafurukuta kidogo, anafuruka, anakwenda, hakuna uongozi. Lakini Mpanda Veteran tunawashukuru na tunawaombea muendelee hivi, kwa sababu mnawafundisha na watu wengine kwamba lazima kuwe na system, kuwe na uongozi. Club lazima iwe na uongozi, alafu iwe na kanuni na taratibu, alafu ifuate, itekeleze kama mnavyofanya. Sisi tunashukuru na tunaamini ni mwanzo mzuri na mnaonyesha njia, vilabu vingine vikiiga, basi mpira wa miguu katika mkoa wetu utakwenda juu na tutakuwa na ushindani mkubwa kwenye soka la taifa letu.
Aidha, wanachama wa klabu hiyo wametakiwa kufuata sheria, kanuni na taratibu ili kukifanya chama hicho kifike mbali na kuleta tija katika jamii. Neema Huseni, Nipashe Digital.